Muulizaji anasema kwamba mumewe hamtunzi kimatumizi na pia hamtulizi na kumliwaza, sio kwa maneno mazuri wala kwa vitendo. Anasema wakati yeye anahitaji basi anamjia kwa nguvu, kwa kumlazimisha yani, na akimaliza kama hapana kitu, kwa maana hashughuliki naye tena. Anasema yeye akimhitaji na kujisogeza kwake, basi huwa kama hamuoni na hataki hata kusogelewa. Anamsimamisha na kumwambia, ikiwa tutaendekeza nafsi tutashindwa kufanya ibada. Anasema yeye mke kwamba anapata tabu, anaogopa nafsi yake isije ikampeleka kwenye mitihani. Siku nyingi sana natamani aulize ili asaidiwe kimawazo, lakini anaona aibu. Anasema subra imekuwa ngumu, kwani anakuwa hana raha hata kufanya kazi kutafuta riziki, na huwa kama ni mgonjwa lakini haumwi na kitu. Jawabu, tunamnasihi huyu mume amche Mwenyezi Mungu katika ahli yake. Haimpalii kabisa kumkutisha ahli yake mitihani kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatukumbusha neema yake kutuumbia wake katika jinsi yetu, amesema Subhana, wa min ayatihi an khalaqa lakum azwajan min anfusikum litaskunu ilayha, na miongoni mwa ishara za uwezo wake na miongoni mwa dalili zake ni kukumbieni wake kutokana na jinsi yenu ili muweze kupata utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na rahma, yani kuhurumiana. Kwa hivyo kimaumbile mume anatakiwa awe anapendana na mkewe na anahurumiana naye, na huo utulivu unapatikana kwa wake ikiwa waume watakuwa wanapendana nao mapenzi ya kweli na watakuwa wanahurumiana nao. Pakiwa pana mapenzi na kuhurumiana, ndipo patapatikana utulivu katika ndoa. Na hiyo ni katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, kwa maana hayo ndiyo maumbile ya asli yanayotakiwa yawepo baina ya mume na mke, kupendana na kuhurumiana. Kwa hiyo huyo mume anapaswa kweli amche Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameamrisha hilo na ameamrisha tukae na wake kwa wema na ihsani, wa ashuruhunna bil ma'ruf, na kae nao kwa namna nzuri, kwa namna njema. Na kwa kweli hivi ilivyo katika suala, si katika kukaa na mke kwa wema na ihsani. Vipi iwe anajali yeye matamanio yake tu, yakimaliza anakuwa hana haja hata kusogelewa na mwenziwe, na hata ikiwa mwenziwe atamtamani yeye hashughuliki, anamwambia kwamba tusishughulike sana na nafsi, tutashindwa kufanya ibada. Kwa kweli inapasa aelewe huyu mume kwamba dini yetu ni dini ya kimaumbile, dini ya fitra, fitrat Allahi allati khalaqa an-nas alaiha. Hii ndiyo fitra ambayo Mwenyezi Mungu kawaumbia watu hii dini. Kwa hiyo ndani yake mna nafasi, mna wepesi, ni dini ya wepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali mbalimbali anatuambia kwamba anatutakia wepesi, hatutakii uzito. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Anasema Subhanahu wa Ta'ala vile vile, wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, na hajakujalieni katika hii dini juu yenu usumbufu. Kwa hivyo ndani yake mna wepesi. Vile vile anasema Subhanahu wa Ta'ala, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Na hapa alipokuwa anazungumzia ruhusa ya kuoa hata wajakazi waumini, ikiwa mtu hakuweza kuoa wanawake waungwana, yani walikuwa huru, ikiwa hana uwezo basi hata wajakazi walikuwa waumini kwa ajili ya kukhafifishiwa. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, na binadamu kaumbwa dhaifu, kwa maana hawezi kustahamili haya matamanio ya kindoa.
Kwa hivyo katika dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mna wepesi, na Mwenyezi Mungu katuondolea upungufu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kalitilia nguvu hilo alipokuwa akiwahusia yani masahaba zake, anasema yassiru wala tuassiru, yani fanyeni wepesi, wepesisheni, msifanye ugumu kwa watu. Wabashiru wala tunafiru, na wapeni habari njema, msiwakimbize yani kwa habari ya kutisha. Vile vile anasema sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtum muyassirina walam tub'athu mu'assirin, nyinyi mmetumwa muwe wenye kuwepesisha, hamkutumwa muwe wenye kufanya ugumu na kuwaletea usumbufu watu. Vile vile anasema sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu bilhanifiyati samha, mimi nilichotumwa nacho ni dini ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu iliyokuwa nyepesi, ina nafasi ndani yake, kwa maana haina usumbufu. Na wale watu waliokwenda kaulizia ibada yake sallallahu alaihi wasallam, walipoona kwamba anafanya ibada kubwa, hali ya kuwa yeye kasamehewa makosa yake yaliyotanguliwa na aliyofuatia, kila mmoja akasema mimi nitafanya kadha, nitafanya kadha. Yani mmoja akasema mimi nitafunga siku zote sitofungua. Mwingine akasema nitasimama usiku sitolala. Mwingine akasema mimi sitooa kabisa, kwa maana sitolala na wake zangu au na mke wangu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfikia hayo akawaambia, mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu kuliko nyote, lakini mimi ndiye mimi nafunga na nikiacha kufunga, kwa maana nakula mchana na nafunga, kwa maana baadhi ya siku nafunga, baadhi ya siku naacha kufunga, na mimi nasimama usiku kusali na vile vile nalala napumzika, na atazawaju nisa, kwa maana nalala na wake zangu. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, faman raghiba an sunnati falaysa minni, basi atakaye ikataa sunna yangu huyo si katika mimi. Vile vile katika ile hadithi ya Salman na Abu Darda, Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Madina alifanya udugu baina ya Muhajirina na Ansar, na aliwafanya ndugu Salman na Abu Darda. Sasa Salman alikwenda mara moja kumtembelea ndugu yake Abu Darda, akamuona Umm Darda, yani mkewe Umm Darda, akamuona yani mutabadhila, kwa maana amekaa hakuvaa nguo maridadi, amevaa viraru na manywele yake timtimu, na wakati huo ilikuwa bado haijateremka aya ya hijab, aya ya kuvaa hijabu wanawake kujistiri ya kikamilifu. Kwa hivyo alipokwenda kumtembelea Salman ndugu yake Abu Darda, kamuona mkewe katika hali hiyo ya kuvaa viraru, manywele timtimu, yani hakujishughulikia kabisa. Akamuuliza, mbona yuko hivi? Jawabu aliyompa mkewe Abu Darda alimwambia, akhuka Abu Darda laysa lahu haja fi dunya, kamwambia huyu ndugu yako Abu Darda hana haja yote na dunia, kwa maana hashughuliki kabisa na mkewe, yeye kashughulika na ibada yake tu. Basi Salmani akamsubiri Abu Darda. Alipokuja Abu Darda akamtayarishia chakula, akamsogezea, akasema mimi nimefunga, yani Abu Darda akafunga. Lakini Salman akamwambia mimi sitokula mpaka ule pamoja na mimi. Kwa hivyo akawa hana budi, Abu Darda akafungua akala na yeye. Na ilipofika usiku Abu Darda akainuka anataka kusali, Salman akamwambia usisali sasa hivi, lala. Kisha baada ya muda akainuka tena akamwambia usisali, lala. Baada ya muda hivyo hivyo mpaka ilipofika wakati wa mwisho wa usiku, ndio Salman akamwambia sasa inuka usali, yani karibu na alfajiri, usiku wa mwisho, thuluthi ya mwisho ya usiku, akamwambia sasa inuka usali. Kisha akamwambia inna lirabbika alayka haqqan, Mola wako ana haki juu yako, walinafsika alayka haqqan, na nafsi yako ina haki juu yako, waliahlika alayka haqqan, Na ahli yako vile vile, yani mkeo ana haki juu yako. Faati kulla dhi haqqin haqqahu, basi kila mmoja mwenye haki mpe haki yake, kila mwenye haki mpe haki yake. Na alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia hayo Abu Darda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sadaqa Salman, Salman kasema kweli, kama ilivyopokewa na al-Imam al-Bukhari. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii dini yetu ni dini ya kimaumbile, ni dini ya kiroho na vile vile ya kimwili. Ndani yake hamna usumbufu wala hamna ule ukuhani wa kujizuia mtu na mambo ya ndoa, bali ni dini iliyokuwa ina wepesi ndani yake na inafuata maumbile ya mwanadamu, na mwanadamu kaumbwa na roho na kiwiliwili. Kwa hivyo kila kimoja katika haki, katikati ya hivi viwili hivi anapaswa Muislamu avitunze, atunze roho yake katika ibada na vile vile autunze mwili wake kwa kuutimizia mahitajio yake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonesha kwamba hichi kitendo cha mtu kushibisha matamanio yake kihalali basi ni ibada, aliposema sallallahu alaihi wasallam, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, yani katika kulala mmoja wenu na ahli yake ili kushibisha matamanio yake ni sadaka, kwa maana yeye anapata thawabu kwa vile anamtosheleza mkewe, anamshibishia mkewe haja yake na kujishibishia mwenye haja yake. Hilo vile vile lina ujira ndani yake. Hata wakauliza, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mmoja wetu anafuata matamanio yake na anapata ujira ndani yake. Akasema, araaitum law wadaha fi haramin akana alayhi fihi wizr, nambieni lau angeyaweka hayo matamanio katika haramu, si angekuwa ana dhambi? Basi ni hivyo hivyo ikiwa atayaweka katika halali atapata ujira, kama ilivyopokelewa na Muslim. Kwa hivyo amche Mwenyezi Mungu ndugu yetu huyo, na amche Mwenyezi Mungu katika ahli yake, na akae na ahli yake kwa wema na ihsani na mapenzi na kuhurumiana na kutanguliza ridha ya mwenziwe kabla ridha yake. Imekuja vile vile katika baadhi ya hadithi, ingawa baadhi ya wenye ilmu wanasema ni dhaifu, yani akiwa idha ata ahadukum ra'atahu falyasduqha, yani mmoja wenu anapokuwa anamwingilia mkewe basi awe mkweli kwake, na wakafasiri kwamba anakusudiwa ajitahidi kumshibishia yani hamu yake. Hata imekuja katika baadhi ya riwaya wala yaqumu anha hatta ashibishe mwanamke ile hamu yake, yani la yuajilha ma la yaqumu anha hatta, yani mwanamke atimize ile hamu yake, kama ilivyokuwa yeye mume anatimiza hamu yake, asifanye haraka, kwa maana akiwa yeye ameshashibisha hamu yake basi asifanye haraka kuondoka. Ingawa baadhi ya wenye elimu wamesema hadithi hii ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi, kwa sababu hii ndoa ni ihsan, na ihsani ni mtu yani kujilinda na maasi, kujitosheleza na kujilinda na maasi. Kwa hivyo anajifanyia ihsani mwenyewe huyu mume, na vile vile anatakiwa amfanyie ihsani mkewe, yani kumlinda na maasi, na vile vile kumlinda na mitihani ya fikra mbaya. Bila shaka huyu mwanamke ni mwanamke mwema, hafikirii maasi, lakini anasema anajiona kama mgonjwa, kwa vile kweli inapokuwa mtu hajashibisha haja yake ya kimwili, anaweza kupitikiwa na mitihani mpaka kupata maradhi ya wasiwasi na maradhi ya moyo, na Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Kwa hivyo bila shaka huyu mume anastahiki kulifikiria hilo na amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ahli yake, na akae na ahli yake kwa wema na ihsani, na akumbuke kwamba hii ni haki ambayo wanashirikiana mume na mke, na kwa ajili hiyo ndio kwa maana mke akawa nayo haki hata ya kudai talaka ikiwa mume hawezi kumtimizia haja hii. Hilo katika sheria lipo, lakini bila shaka haitofikia kadri hiyo katika Ndoa hii kama tunavyofahamu, mume alhamdulillah ana siha yake kamili, lakini kashughulika zaidi na ibada, na kwa hivyo analipuuza hili wakati hili kama tulivyosema ni kosa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kawakosoa masahaba zake waliokuwa wamesema wanataka kushika ibada, hawataki kushughulishwa na dunia. Akasema yule ambaye anakataa sunna yangu basi si katika mimi. Wallahu almuwaffiq lilkhair wa huwa a'lam wa ahkam.